Baba atukuzwe sana.
Amen.
Ukisoma katika nini Mithali 15 mstari wa kwanza na Mithali 14 mstari wa kwanza, kuna jambo ningependa kwanza niongeleze wale ambaye wamechaguliwa. Mwaweza kufanya makuu, mwaweza kujenga kanisa na kusimamisha ikiwa mtaongea na mtakaa na ikasemaje?
Mstari huo wa kwanza. Jawabu la upole hugeuza hasira,
Jawabu ya upole hugeuza hasira,
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
bali neno liumizalo. Baba atukuzwe sana. Hilo ni neno ningewapa mawaidha nikiwaambia kama mmeile mmechaguliwa.
Amen.
Jawabu ya upole hugeuza.
Hasira.
Kama mnataka kufanya kazi pamoja, ni lazima mnyenyekee. Ni lazima hata kama ndugu yako amekukosea. Biblia inasema jawabu ya upole hugeuza hasira.
Hasira.
Hebu soma hiyo 14, wachana naye. Nataka kuwapa mawaidha kwa maana Biblia inasema palipo na mawaidha pana wokovu. Baba atukuzwe sana.
Amen.
Katika Mithali 11 mstari wa 14. Ni heko kwenu kwa vile nimeona na Baba akapenda sabato ya leo tuwe pamoja. Na wale wengine walilala na mawaidha yao, lakini yangu ni mawaidha ya wakati wa leo. Kanisa linahitaji likaeje mawaidha.
Pasipo mashauri taifa huanguka,
Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Baba atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa wingi wa mashauri huja.
Wokovu.
Ni kwa nini nimesema wale wamechaguliwa na hata wale wameongozwa? Hamwezi kuendelea kama hakuna mashauri. Hamwezi kuendelea bila kuwa mnanyenyekeana. Wewe unapoongea, hata kama wewe ni mnene wala mkubwa wala mdogo, kama vile ndugu mzee anaposema, ni lazima umusikize na hata pia mpate kunyenyekea mkiwa pamoja, ili mjenge ile nyumba mnataka kujenga.
Amen.
Pasipokuwa kunyenyekea hamtaweza. Na sio kanisani tu. Biblia inatueleza mama mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe. Nasikia mzee akisema hata mambo ya wamama na wale wengine. Tunataka hekima na maarifa. Katika hiyo Mithali 14 Biblia inasema mama mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe. Kuna jambo ninaona ikiendelea. Mama aweza kuwa na maarifa ama mzee aweza kuwa na maarifa, na wewe labda umekuwa pamoja nao ili umshikilie. Ushikilie hiyo mzee, uombe maarifa upate kumshikilia ili mpate kujenga ile nyumba mko naye. Soma 14 inasema nini?
14 mstari huo huo wa kwanza.
Inasemaje?
Kila mwanamke aliye na hekima
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu hubomoa na mikono yake mwenyewe.
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Wamama wenye hekima au wamama wapumbavu, inua mkono. Mama mpumbavu, inua mkono. Kwa hivyo tunahitaji wamama wenye hekima. Na ni njia gani tunaweza kujenga nyumba yetu gani? Mama akiwa peke yake hawezi akajenga nyumba, mzee akiwa peke yake hawezi akajenga nyumba. Mimi nijenga kwangu, lakini nyumba inaitwa si yangu. Ni ya nani?
Ya mama.
Ni ya mama. Kwani na kujenga, brother Martin, nimekuja kwako, ni ya nani? Biblia inasema mama mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe.
Nyumba yake.
Wamama tushauriane, na njia gani unajenga nyumba na njia gani? Kama yule labda alioleka juzi na hakunisalamia sijui ni nini. Ikiwezekana turudi Rongai, mambo itakuwa ingine. Baba atukuzwe sana.
Amen.
Hebu tumpe mawaidha. Atajenga nyumba yake aje. Tuseme for example, hebu ukiteremka pale inasema ati jawabu ya upole hugeuza.
Hasira.
Hebu sijui pale umesoma hivyo. Jawabu ya upole hugeuza hasira, lakini neno liumizalo huchochea.
Ghadhabu.
Ni pale pale tu. Wamama tuwe na hekima, tujenge nyumba yetu Kwa nini?
Amen. Yetu.
Hawa ni wazee na hawa ni wamama, na tunajenga kanisa lisimame imara, brother. Kanisa haliwezi kusimama kama wamama hawana hekima. Kanisa haliwezi kusimama bila wazee kuwa na hekima.
Hekima.
Aje, itakuwaje mama aweza kubomoa ama wewe mzee waweza kubomoa? Je, mama unahitaji hekima gani unapoongeleza mzee wako? Wewe mzee unahitajika kuwa na hekima gani unapoongeleza bwana nini bibi yako? Jawabu ya upole hugeuza Inamaanisha nini?
Hasira.
Ninaona wazee wa mama wetu ni wenye hekima na wana maarifa. Ni kwa nini? Mama anaanza kazi, niko naye, anaanza kazi asubuhi, Hata saa 3 usiku bado korokoro pale anaendelea naye, na hatutosheki. Tungali bado tunaona labda wakati wake ama shughuli zake si kawaida. Kwa hivyo brother Alan, wakati tunawatawala tunaona ni kama hawana kazi la mafanya. Kwa hivyo nikimuuliza na anakosa hekima, anajibu na jawabu isiyo la upole.
Na upole.
Anafanya huyo mzee badala ya kuwa na amani anakosa kuwa na amani.
Na amani.
Hata kama umelitenda mema unakuta lile jambo si zuri. Wakati mmoja nilitembea na mzee kunishinda, hata labda amekufa, tukapitia kwake, akakuta bibi ndio bado hajapika chakula pale. Akamuuliza, imekuwaje saa hii hujapika chakula? Mama hakukuwa na hekima, na niko naye mimi ni kijana, nilikuwa sijaoa. Akamuuliza, umechelewaje kabla hujapika chakula? Kamwambia ni pole, ng'ombe iria ũgũtigĩte wairigĩra rĩ, ndiohorire ndathiĩ kũrĩithia. Wewe unasikia?
Ng'ombe ulizoacha zilijifungua.
Ehe, hiyo ni nini?
Yaani zilienda kulishwa.
Mnasikia kama alikuwa anasemaje? Hiyo ni
Sijasikia hiyo tafsiri.
wakiadhuruo. Sasa yeye sijui nitumia lugha gani, wakati mzee aliuliza hivyo, yeye alimjibu kama na jawabu lisilo la kwani hana ng'ombe ile, hamjafungulia, hajaenda kuchunga, lakini alimjibu hivyo akasirike.
La upole.
Naye mzee akaruka akakasirika, akamwambia, sikiza, itakapofika saa 2 utanitambua. Itakapofika kabla hajafanya nini?
Saa 2.
Na ni kweli ilitokana. Mwingine akamjibu nikiwa naye, sababu ilikuwa Elementaita, akamwambia vile jawabu lisilo la naye yule mzee wake akaruka, hakuwa na hekima.
La upole.
Lakini wacha nikwambie, kabla haijafungua geti ile, mzee alikuwa ameruka na kurukia mama ko Elementaita pale. Huyo mzee alikuwa nini? Ndugu sikiza, kwa maana wewe ndio mpya sana kwetu. Na bibi, jawabu la upole hugeuza, na mama mwenye hekima hujenga.
Hasira. Nyumba yake.
Itakuwaje? Labda mama aweza kuwa yeye alipotoka labda aligojeka ama shughuli zikawa nyingi, lakini badala ya kumjibu lile jambo, wewe unamjibu na njia ya upole.
Upole.
Hata kama alikuwa amechoka ama alikuwa na hasira, anasikia anatuliza, anakugoja. Yaenda ikawa wewe labda hukukula hukukunywa, lakini kwa sababu yeye amejua na anakupenda, badala ya kushughulika ndiye anachukua sufuria anakusaidia, kwa maana wewe ni kiungo chake. Lakini ukikosa hekima, mama asiye na hekima hubomoa nyumba yake mwenyewe.
Nyumba yake.
Baba atukuzwe sana.
Amen.
Pia ya pili, bila kuwa na msamaha. Nilikuwa nimezoea hivyo. Nina dada yangu pale naitwa Jerry. Hata mwingine pale ni Jerry, hata yule alioleka juzi ni Jerry. Sijui Jerry natoka wapi. Nilikuwa nimejifunza jambo hili. Mimi hata mimi nimekasirika miaka ile nimekaa. Bibi anafanya nikasirike. Jerry hujajua kwa maana hujaona anti yako ametoroka. Mimi nikisikia nimechoka na ninasikia mimi naenda na raha. Na najua pale sasa mambo si mazuri. Mimi nafanya nini? Naenda na raha. Tutasuluhishaje? Hiyo mambo itakuwaje ndugu? Kwa maana nasikia sijui unajipanga, sitaki kukuuliza swali. Unaona yeye atafanya nini ili tusuluhishe? Kama ni wewe mama utatumia hekima, utafanyaje? Yeye ni lazima ashughulike pale jikoni na baadaye akuje anikute pale. Unafikiri mimi nimelala? Silali. Najaribu kutafuta usingizi sina, lakini yeye ananikuta pale. Ananiuliza, ndugu, ninajua ulipokuja ulikasirika. Na kuomba pole. Namuuliza, je, ulijua nimekasirika? Ndio. Ulitenda vile nikasirike ama nifurahie? Hatujaomba. Kwa maana si lazima muombe, lakini akiomba msamaha mimi lazima nimuulize swali. Je, ulifanya hivyo nifurahie ama nikasirike?
Swali.
Si ndio nimekuja nikuombe pole. Yeye akaniambia nisamehe na nimekuja ili niombe msamaha ili ABCD. Nikamwambia sasa baada ya kuongea hivyo tunakuwa na wakati wa maombi. Baba atukuzwe sana.
Amen.
Mama mwenye hekima hujenga.
Nyumba yake.
Wacheni niwaambie wa mama hawa ni wengine. Ikiwa umekasirika, ikiwa amekasirika Jerry, Huyu mzee alale na hasira, kesho aamuke aende kazi, alafu arudi akiwa na hasira. Hiyo msingi hutabomoa, hutaweza kuondoa. Lakini ukizidi kunyenyekea mbele yake, alale bila kuwa hasira, kesho ana mawazo mazuri na atakuwa ana msingi mzuri.
Amen.
Lakini ukitenda itendeke kama ulikuwa na kusudi la kutenda mbele yake ye mwenyewe, alale na aende. Na wazee mniunge mkono kama ni kweli.
Ni kweli.
Wazee wanadharau sana kudharauliwa. Mzee akiona kama una madharau ni mbaya sana. Mzee mmoja alifanya hivi, nina miaka akaambia bibi, nipikie uji. Bibi naye alikuwa mnene kuliko mimi, ni kama mama. Anaambia wewe fanya vile ninasema, yeye anaendelea na kazi yake. Mzee alipokasirika, yeye akakimbia kule akakuta mama. Alipomkuta pale akafinya mama hapa, kwa maana alikuwa mrefu kumshinda. Anafinya wapi? Bibi akajua kile unataka ni kuning'oa meno, ni kuning'oa jicho.
Macho.
Yeye naye akavuruta mkono akaigiza na akakata kidole. Hakika ilikatika. Wewe sikiza, dunia hii tunaona mengi. Nami nilikuwa nikiuza viatu Kapenguria, nilikuwa nimeenda pale sasa, na nilikuwa nazoea lazima niwasalamie nirudi kazini. Sasa vile nilienda kule, mama akaniona akajificha. Msichana wake alikuwa anaitwa Ruse, akasema mama amejificha. Baada ya kuitwa akakuja akilia. Kaniambia, mzee, yale nimetenda si yale nimewahi kukusudia. Nikamuuliza umefanya nini? Ati mzee, nimevuruta hivi kidole na nikaigiza mdomo nikakata. Nikashindwa, nikamuuliza ukameza ama iko wapi? Akaniambia sikumeza, nilitupa hapa. Nikamuuliza sasa, unaona sitaki kucheka lakini naona. Nikamuuliza iko wapi? Tukaanza kutafuta pale chini, walai siku hatukupata ile kiungo na ilikatwa. Tukatafuta ikakosa. Wakaandamana wakaenda Kapenguria. Yule alikuwa mkubwa wa polisi, alikuwa rafiki yangu, nikajua nirudishie mama kitabu na nifuate nijue yale. Kabla sijaenda polisi ndiye huyu mama tena akaruka, kasema umetumwa ukuja unishike, leo ni leo, yale itatendeka itendeke. Kaambiwa na askari, sikiza, wacha kuwa na hasira, mimi nimetumwa nikaambiwa kwa maana bwana wako ameenda, wewe uenda wapi? Mkashauriane. Serikali ina hekima na maarifa. Kama ni bibi na bwana hawezi kupelekwa kule, lazima wawekwa ne nyumba inaitwa House of Chamber ili wapate kushauri na warudi nyumbani.
Kushauriana.
Baba tukuse sana.
Amen.
Nataka kumaanisha nini? Kama yule mama angenyenyekea, huyo mzee alikufa akiwa kidole ni nusu hapa. Lakini mama tukiuliza ni kitu gani kilichosea ikatike?
Hasira.
Sema ni kiburi.
Kiburi.
Mama alikuwa na nini?
Kiburi.
Wamama wa kiburi mikono juu. Tunataka kunyenyekea. Na la pili, katika Mathayo 18 mstari wa 35, lazima tuwe wa msamaha.
Amen.
Tunaelewana? Jeri, tunaelewana? Pasipokuwa na msamaha hutaishi. Dunia hili imekauka. Kwa hivyo wewe mzee, pasipokuwa na msamaha kati yako na bibi yako, kati yako na mzee wako, hutaweza, hamtaweza kuishi pamoja. Lazima.